Baadhi ya wakazi na wanafunzi wa shule ya msingi Nahama iliyopo wilayani Kilwa wameiomba serikali ya halmashauri ya Kilwa kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa jengo la darasa ambalo lilianza kujengwa kwa nguvu zao tangu mwaka 1996. Wakizungumza na mwandishi wa TBC aliyetembelea shule hiyo, wakazi hao wamesema walianza ujenzi wa jengo hilo mwaka 1996 na kufikia eneo la kupaua na kuomba nguvu kutoka halmashauri hiyo, lakini bado hawajapatiwa msaada wowote hadi sasa. Tuungane na mwandishi wetu Martin Ngulumbi kwa taarifa kamili.
Hili ni jengo la shule ya msingi Nahama iliyopo kata ya Namayuni wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, jengo ambalo lilianza kujengwa mwaka 1996 kwa nguvu za wananchi na kufikia hatua hii ambapo wakazi na walezi wamesema licha ya kupeleka ombi halmashauri kusaidiwa, lakini hakuna kilichofanyika.
Matatizo kwenye shule yetu yapo mengi, lakini kipaumbele ikiwemo pamoja na jengo hili la darasa ambalo nguvu za wananchi zinateketea wakati tunaitazama. Serikali ilisema kwamba anzeni, sisi tutaunga mkono na kumaliza kabisa tatizo hili, lakini mpaka hivi ninavyoongea, mimi naongea leo kwa mwenyekiti wa kamati ya shule, ilianzishwa kujengwa darasa hili mimi nikiwa mwanafunzi darasa la tatu mnamo mwaka 1996 darasa lilianza nikiwa mwanafunzi. Nimemaliza shule mwaka 2000 mpaka sasa hivi miaka 16 toka nimalize shule, lakini darasa kila siku tunaibiwa, mipango inapanga walimu na wa serikali za kijiji kuambia kwamba mtoe mchanganuo kuhusu matumizi ya fedha ili kumaliza hili darasa. Lakini kinachojiri sasa, tukishapeleka ile bajeti huwa tunaletewaga matumaini ya kuona kwamba labda umeingiziwa shilingi fulani, lakini sio kuingiziwa kwenye akaunti, ila ni kuingiziwa kwenye maneno tu na sio kwa taarifa maalum, labda kusema kwa barua.
Kwa kweli nina kilio kikubwa sana kwa sababu walianza jengo hili wakati mimi nasoma niko darasa la kwanza. Mpaka sasa jengo halijaisha, na nasikia tu kwamba walitumia nguvu ya wananchi, na nilikuwa nawaona tu wanabeba mchanga, lakini kwa tathmini yake wakati niko mdogo zaidi. Kwa hiyo kilio chetu tunaomba taarifa hii ifike ili sisi tuweze kusaidia jengo hili. Lakini sambamba na hilo kuna matatizo ya nyumba ya walimu. Walimu wanalala nyumba moja, walimu watatu na zaidi. Na hata hivyo tuna mapungufu ya walimu pia.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Hamis Nasoro amekiri kuwepo kwa tatizo hilo katika shule yake na kuomba halmashauri kulimalizia kwa kuwa nguvu za wananchi zinakatishwa tamaa, huku wanafunzi wakiomba pia likamilike.
Kiujumla ni kweli kama ulivyosema mwenyewe kwamba hali halisi ya jengo ni mbaya, na mbaya zaidi kwamba iliyotumika ni nguvu ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wajitolea kwa nguvu zao kwa kuchanga michango na kufanya jitihada ya kujenga tokea mpaka kufikia hatua hiyo tangu mwaka 1996 kama maelezo ambayo yalitangulia. Lakini cha kushangaza kwamba kila mwaka mimi kwa nafasi yangu ya mwalimu mkuu ninaambiwa nipange bajeti na kupeleka halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo kila mwaka napanga bajeti, kunakuwa na ongezeko la pesa, lakini utekelezaji unakuwa hakuna. Sasa hali hii bila kuficha, kwa awamu hii ya tano ya uongozi wa Mheshimiwa Magufuli kwamba inatisha tamaa kwa wananchi, kwa sababu wanatumia nguvu zao nyingi katika kuchangia maendeleo, lakini maendeleo hayo hayaungi mkono na serikali. Kwa hiyo itafika mahala kwamba haya mashule yanaweza yakafa kabisa kwa sababu ya kukata tamaa.
Tunaomba jengo letu limaliziwe ili tusipate matatizo ya madarasa. Darasa la pili na la kwanza wanakaa darasa moja. Wakati mwingine darasa la pili wanakuja saa 4 sababu matatizo ya darasa. Kwa hiyo tunaomba darasa letu limaliziwe ili tuweze.
Wa pili wanakuja mchana kwa ajili ya darasa lao lijaisha. Mwaka jana darasa la nne na la tatu na ofisi ilibomolewa kwa ajili ya upepo, haijaisha. Ili hata ile wengine ilibomoka.
Katika hali nyingine, wanafunzi wa darasa la awali hawana pa kusomea, ila jitihada za wakazi wa Nahama za kuhakikisha elimu inaendelea shuleni hapo wameamua kujenga jengo hili ambalo ndilo wanasomea watoto wa darasa la awali. Nikiripoti kutoka Kilwa, Martin Ngurumbi, TBC.